At the tail end there, you saw a mix as well featuring Guardian Angel's songs. And as promised, he is in studio as our artist for the day. Karibu sana to the show, man.
Shukuru tu.
Good to see you.
Jima na Gwanso.
Yeah.
Ona vile ameng'ara. Amevaa full white.
Ameng'ara.
Tena kuna bakora hii gold plated.
Yakitulinga sana.
Brand. Safi sana.
Sasa hiyo umeitoa wapi? Hiyo ni ya huku kweli?
Hii huwezi kuipata hapa, utakuwa umedanganywa.
Haya. Haya.
Labda utafute mbao pake rangi, lakini sasa haiwezi.
Imeshuka hiyo.
Hii ni lazima ishuke. Hii inapita mpaka kwa corona kabisa.
Inaitwa upako.
Haiogopi, haiogopi. Mungu anasaidia.
Kabisa.
Nice. Well, it's a great look you're rocking today.
Thank you, thank you.
Karibu sana to the show.
Asante sana. Nashukuru.
It's good to have you here, man. And I feel like you're one of those artists Sadiq will never struggle to do a mix of your songs because you have
Yeah.
Ni mingi.
so many.
Ai, nimecheza tatu peke yake. List ni kubwa.
How many songs do you have?
I think now, by now, the singles I have, I think like, is it like 70 or so?
Like singles? Wow. You've released 70 songs.
What?
But the ones I've not released are like another 130 or 100.
Wow.
Ndio nyingi.
Yeah.
So what's your process? Do you just sit down and write music? Does it just come? What do you sing about?
Me, I think my life is just music.
Yeah?
Me, yani, anything ni song, anytime.
Uh-huh.
Unajua? Because I think for me, I feel like I could sing the whole Bible.
Uh-huh.
Like every verse of the Bible could be a song.
It's a song.
Uh-huh. Yeah.
So all I need to get is just a tune for it.
Nice.
So for me, song inakwanga one time.
Nice.
Yeah.
Sadiq, let me tell you about the first time I came across GuardianAngel. And I don't know if he even remembers this. But of course, he came out with that song, Amazing Grace,
Yeah.
Amazing Grace, yeah.
with the reggae and the piano, and was just beautiful. And we were at a K-Crew Bible study.
Yeah.
Alafu akaitwa hapo mbele, because now he had that reggae, inaitwa nini hiyo lugha?
Vibe. Patwa.
Patwa. So akakuja akatudanganya ati yeye ni wa Jamaica. Na unajua sasa jina ni GuardianAngel. Si ya ID ni, ya ID hata siwezi pronounce vizuri ni
Akaanza tu hapo blessed love on your heart and souls. Odifaxad Peter.
Odifaxad Peter. Ya akaja akasema ati anatoka Jamaica.
Blessed love on your heart and souls. GuardianAngel Jima na Gwanso.
Hey, I was like, wow. Who is this man?
Kunaendaje huko?
That was my first time meeting GuardianAngel.
Speaking of reggae, before hata Amazing Grace kulikuwa ingine ilikuwa inaitwa Surrender. That was my first song I think yake kucheza on TV. So I think there was a very big switch from that kind of style and vibe to the music he's doing right now.
Yeah.
So Guardian, sijui nini ili inspire that big switch, and for an artist maybe ako mtaani ana watch yeye anadu reggae na dancehall.
Yeah.
Yeah.
Kuna place yake kweli, ama unajua kuna kwanga na hiyo assumption ya reggae dancehall haiwezi work, hip hop haiwezi work.
Yeah.
Lazima utry ku commercialize in a way. So
Yeah.
Yeah.
sijui kama nini ili inspire that big switch, and for huo msanii anadu maybe hip hop ama anadu dancehall reggae, kuna nafasi yake?
What informed it?
I think kile naweza kusema ni kwamba unajua for me nilirealize niko na message ya watu wengi. Unajua niko na message ya wazee, niko na message ya watoi, niko na message ya watu wengi.
Mass.
But sasa inakosa kuwafikia nikifanya kwa reggae because most of them hawata understand
Yeah.
Hawaelewi unasema nini.
ile kitu nimesema. So ikabidi tu nishuke mpaka mahali, mpaka ile level wanaweza kunielewa.
Level.
Yeah.
Understand? Kuna space ya kila msee. Kila mtu ako na space yake kulingana na wale watu unataka kufikia.
Kweli.
So kama unataka kufikia a certain category ama group of audience, utaweza kuwafikia na hiyo. So ina depend tu wewe unataka kufikia watu wangapi ama watu wagani. Understand?
Alright.
But for reggae shida ukuwa tu kwamba most of the time tukienda full reggae, cause kuna zile vitu unaweza sema enyewe hawatapata.
Zile za ndani kabisa wata float.
Easy. And I love reggae, but I know half the time I'm just floating like I'm
But so I make sense.
Yeah.
Unajua kwa sababu kweli inaweza kuwa noma,
Flow, ma variation nini.
flow tune nini vile unaifanya ni kali.
Yeah.
Yeah.
But kama mse I get ni kama kweli umespeak to in tongues.
Yeah.
So I make sense
Kweli.
Without interpretation.
because the essence hata ya music ni kwamba mtu aweze kusikia unamwambia
Sure.
Message ifike home.
nini, message imfikie. Yeah, yeah.
Kabisa.
Yeah, yeah.
Nice.
Wow. And you've had quite a journey. I think looking back at those days to where you are now, you must also be very grateful and just thankful to God for how far He's brought you.
Yeah. Really, really. Yeah, yeah, yeah.
I remember in 2018, you won Groove Male Artist of the Year.
Yeah, yeah, artist of the year.
Artist of the Year, in fact.
Yeah, yeah.
And it was a very emotional acceptance speech that you gave. Tell us, just take us back to that day and what was running through your mind.
See, I was not even meant to come for the award that day. They had tried to call me earlier. I told them, me sitaki vitu za groove.
Sitaki maneno.
Sitaki kitu. Because the previous year, I was prepared to go and win the award. Speech, kila kitu, nini nini, nimejua leo mi ndo naikamata nainua hivi niwaambie Mungu anaweza.
Ni siku yangu.
Yeah.
Sikuiwin. Nilienda home, nililia mazee.
Disappointed, yeah.
Wow.
Nililia ile mbaya. Na karibu wiki mzima nilikuwa naambia God, we nichore, we
Wow.
Mambo yako.
achana, mi sitaki. Na mi hushinda nikisema sikuwa naambia God kwa akili vile si uongea ati na God kwa akili, nilikuwa namshow hivi vile tunaongea. Nikitembea hadi kwa hao namwambia we wachana mimi, we ulinitupisha mbao wewe. Wewe ulini disappoint, yani sitaki story yako.
Yeah.
Nilikuwa nabonga na God hivi tu, as in kwa sauti ungedhania kuna mtu kwa hao, ni kama tuko naye kabisa kabisa.
One on one ni kama ni mtu naongea na yeye.
Yeah.
But God akaanza kuniremind vile kumbe yani wewe ulikuwa unafanyanga hii kitu juu ya award,
Juu ya hii
Jua award. Wow.
kumbe hata si mimi, kumbe si watu wangu, ni hii kitu.
Yeah.
Yeah.
Nikakumbuka yenyewe kweli, the first time before I had recorded any song, I used to tell God, just get me to a place where people can be able to hear what you have to say through me.
What you've put in my heart.
Si kwa sababu ya hivi vitu zingine, we nifikishe tu hiyo place.
Yeah.
Alafu God akanifikisha hiyo place, alafu kumbe nikasahau ile kitu nilimuitisha.
The initial.
Yeah.
Wow.
So nikapray, nikaambia God mazee aniforgive kabisa, yani nikafeel nimekosea God, nikamwambia ni forgive, but nikamshow lakini God nijenge hata kama nikawimbo kamoja angalau bana.
Bana.
Ai, mimi nimekuchangamkia sana bana, niko tu hapo Jesus on the cross hazifiki, kwani hii message yako ndio haifiki ama?
Bana. Kabisa.
So nilitoka hapo, God akanipea na deka mazee, kwa hiyo hali ya kulia nini, God akanigea na deka. Hiyo ndo song yangu ya kwanza niliona.
That one song.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa the one song ile niliitisha God,
Game changer.
Yeah.
ikachange kila kitu.
Wow.
Understand? So 2018 kukam nikasema sasa hii mwaka sitaki award, ninominatiwe ama nisinominatiwe, sitaiambia mtu anivotie ama
Mi niko sawa.
Uh-huh.
anything.
Uh-huh.
Mi nikaendelea kufanya church tours, so naenda ma church.
Uh-huh.
So this particular day I went to some church where I was meant to just go and sing. Nilimaliza kuimba, pastor akaniambia si preach, we preach kwa church ya msee.
Aya.
Kwa church akaniambia mi preach, we fanya kile utafanya kwa hiyo time.
Uh-huh.
Rusha.
So mi nikakuwa tu hapo, yani tuna flow tu kwa song na testimony and stuff, na nikitoka hapo yani nilifeel God ame shift life yangu vingine.
Wow.
So kumbe hiyo time yote vile nadu hizi stuff, wana try kunicall kutoka Groove, kwa sababu wanajua nimewin hii stuff na lazima nikam na hawaniget, na nishasema mi siwezi kuja hizi vitu.
Na wakupate.
So akandanganya the deputy president's wife anakam kupeana award, so ame request kwamba nikam nipeane award na yeye.
Mm.
Naona, cause nilikuwa najua yeye hupenda music zangu.
Mm-hmm.
So vile nilisikia ni yeye, ikakuwa siwezi kosa kwenda.
Yeah.
So nikakubali tu kwa sababu ame request. So mi nikaenda, nilikuwa na tour ingine another church, so nikaenda hapo hiyo church nikamaliza, nika preach, nikatoka. Kukuja simpati ile place tumeambiwa ati naenda kukaa, hayuko hapo. Ai, kwa nini? Kweli nikadanganywa anakam bado ako njiani, amesema anachelewa kidogo, but nisitoke.
Uh-huh.
They had to find a way ya kukukeep hapo.
Wali have to find a way. So all this time mi naambia tu dem, because now I started thinking these guys, because they knew I was not gonna come for this thing, wame make sure nikuje ndo
Yeah.
Wani embarrass.
wani embarrass maze.
Oi.
Yeah. Sasa hata ndo nilikuwa nasikia vibaya zaidi. Yani walitaka ni make sure nikuje hapa ndio mwingine achukue nikiwa hapo nisikie.
Mmenileta hapa kudu. We, aibebe nikiwa hapo.
Nasikia sasa hiyo vibaya. Ule dem na mtext namwambia wewe unijui wewe.
Oi.
Jiman, I think kwa hiyo point, Joyce inaleta point ya maana sana because Most of, especially tuongee tu juu ya hii gospel yetu, ilifika place mtu akiingia studio anataka that hit song,
Yeah. Yeah. Yeah.
Hit song.
unatafuta that hit song.
Producer, in fact, you've not even come with you don't have any lyrics.
Yeah.
Yeah.
You've not prayed about what you want to share. Unauliza producer, nipe hit track.
Mi nataka ile mawe.
Yeah. Yeah.
So hit song ni one.
Yeah.
Two, ilifika place awards zimetuweka place, yani mi nafanya hiki kitu for awards.
Category.
Ilikuwa
Category. Yeah.
Yeah.
inafika place mpaka nauliza, niliwauliza mtu, mbona hujakuwa ukirelease music? Like ni kama because there was that eligibility period, mtu ana time, lazima nitoe ngoma hii time so that ikue within.
Yeah. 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 Hii time ndio iingie. Yeah. Yeah.
So ilifika time kuna hiyo hit song unatafuta, na pia tunafanya hii song for awards.
Yeah. Yeah.
Na
Yeah.
Yeah.
pia kama we ulifeel hivyo, imagine ule msanii ni mara yake ya kwanza kuwa nominated na akakuwa disappointed hakushinda, ama maybe aliweka effort yake hapo akaambia watu wa vote na hizo vitu zote.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Unaweza ongeaje kuhusu hiyo na focus yetu as artists, as gospel ministers?
You know what, Guardian? I want you to answer that question after we come back from the break, because I want people to also have a chance to send in their questions and their feedback.
Yeah. Yeah.
After the break, you have to answer that very important question.
Yeah. Yeah.
To the artists that are out there, they're also chasing awards, they're chasing fame, because that's what we've been told to look at.
Yeah.
What is your word? As someone who's now been successful and you've gotten there, what are you going to say to them? That's coming up after this. Stay tuned. This is Full Circle with Joyce. Hey there, everybody. Welcome back to Full Circle with Joyce. I'm here, of course, with DJ Sadiq and our artist for the day, GuardianAngel. And he's just been sharing a bit about his journey with us. And before we went on break, Sadiq asked him a very interesting question. Maybe you can pose it to him one more time.
Okay. Unajua ilikuwa imefika place ama sahi kuna a lot of people wanasema gospel haiko place ilikuwa. Na I think pia kuna makosa sisi tulikuwa nayo as ministers in that space, because one of the things ame highlight ni hiyo expectation, especially when it comes to awards.
Yeah.
Mm-hmm.
Na ni kama hope yetu yote ilikuwa kwa hiyo place na one specific award, unaona?
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
So hiyo ilikuwa one. Secondly, ilifika place tunatafuta that hit song, unaona?
Yeah.
Because Guardian umegrow, umefika place like unajua kuna tofauti ya kuandika song na kupewa song na God.
Yeah. Yeah.
Mm-hmm.
Yeah.
Everyone is trying to write that hit
Yeah.
Yes.
Yeah.
song, but very few are given songs by God.
Yeah. Given the song by God.
Yeah.
Yeah.
You're in that place because mtu akisikia song anasikia hii song yenyewe it was birthed from a place of worship, yeah,
Ish, Sadiq, preach.
Yeah.
Yes, yes.
and a place of prayer.
Yeah.
So ilifika hiyo place watu wanatafuta hiyo hit.
Yeah.
So wewe unaweza ongeaje about hiyo na the gospel ministers in general?
And I think yani Mungu alitusaidia sana kukaa ni kama hiyo kitu imetoka toka. Otherwise ukweli ni kwamba tulikuwa tumepotea kabisa.
Mm-hmm.
And even creating our songs kabisa kabisa, yani ilikuwa hata kama ni collabo, hii ni collab of the year.
Ushaipangia.
Yani ushapanga mahali itaingia, ushapanga video of the year, ushapanga artist,
Yeah. Yeah.
Una make sure kuna kavernacular kamoja hapo ndo kaingia regional.
as in una make sure kuna regional, una understand? So God alikuwa anakam all the time mwisho kwa kila song.
Yeah.
Yeah.
Mm.
As in, ukishapanga hizi vitu zote, ukishapanga mpaka vile utaiuza merchandise nini, sasa God anatokea.
Anaingia sasa.
Mm.
Yeye ata, as in what God used to do in our songs is he used to look for a place.
Yeah. Tulikuwa tunambandika tu.
No, yeye mwenyewe anatafuta tu
Ni
Oh,
sasa hapa
ka space.
yeah.
ni wapi niko. Una understand? Yeye hatukuwa tunamweka.
Ah.
Yeye ndo alikuwa anajitafutia. Aone kama so hapa mahali nimetajwa ndio niko ama
Ni kama outro.
Mm.
hapa ndo naweza kuwa labda niko hapa ama kweli siko.
Uh-huh. Uh-huh.
Una understand? Na I think hiyo ni kitu ilitupoteza kabisa. Na mi nakumbuka bro, hata nilipost kitu fulani but ilika kama si poa, but nilikuwa naangalia awards zangu kwa nyumba, naona nikikumbuka vile tulikuwa tunachukiana juu ya hizi vitu,
Mm.
Ilikuwa noma.
nikikumbuka vile wasanii wamechukiana, vile tumelia kwa sababu ya hizi awards, kumbe ziko hapa sasa nazilipia rent.
Mm. Mm-hmm.
Zimekaa tu.
Ziko tu hapa. You understand? Na watu wa God wako huko nje, hearts za watu wa God ziko huko nje, zile zilipotea kwa sababu mi kufocus on hii kitu.
Mm. Yeah. Yeah.
Yani God alinige place ya influence kwa sababu ya yeye kukuwa glorified, but mi nikaisahau, nikafata kitu yenye Inaisha, kitu yenye inapita tu, kitu yenye haina maana.
Kabisa. Yeah.
Yeah.
Una understand?
Yeah.
Na mi na thank God sana kwa sababu ya vile sasa the music iko sahii, kwa sababu hauwezi sema kwamba ati utaifanya kama business, takulemea.
Yeah. Mm.
So we ni either ukae hapa uimbie God ama uishie,
Mm.
Yeah, afungue njia zake kivyake.
'cause hakuna biashara. God afungue njia bana, 'cause hauwezi package word.
Mm. Come on.
Hauwezi package word ati sasa umeiweka design fulani ati ndo ingie kwa watu. Sasa hii huwezi.
Wow.
Wewe ndo ujipackage, kuja na rungu yako we mwenyewe kivyako, lakini word ya God wacha ikue word ya God.
Ni ile ile.
Wewe patia watu word ya God vile iko.
Yeah.
Na mimi kitambo nilikuwa nakaanga kama fala nikiimba hizi vitu ma Bible, sijui Yesu alisema.
Amazing.
Yaani kuna mahali nilifika hadi nikafeel ama mimi ndio fala bana, ama hii ya dance ndio ina hit. But kumbe sasa nashukuru Mungu bwana.
Ni kama
Guys, I want us to just take a look at a question here.
Nashukuru Mungu sana.
I think you've already addressed it because they were asking, how does he maintain that top level despite the fame, fans' demands, etc.? Because many singers, after one hit, they kind of go down, not to be seen or heard after a while.
Yeah.
How does he remain at the top? That's Mary from Kitengela. And I think you've kind of alluded to that already by saying that your focus is on God and His Word.
Yeah.
You're not looking for hit songs, so you're singing from a place of knowing who He
Grounded.
Yeah.
is. And very briefly, before we have you share some of your music with us, you have a worship album coming out.
Yeah.
Yeah.
Tell me about it.
So the worship album, this is something I had planned up. God had given me the vision even earlier in the year. And what I thought is I'm going to do 8 songs of the album, but 4 songs are going to be collabos.
Okay.
So that's where you're going to come in.
Oh, me. Wow.
Nice. Looking forward to that one.
Hello, friends. Coming soon.
Yeah, so I'm going to do 4 songs which will be collabos with other worship artists, and then 4 songs are going to be my own.
Yeah.
Difference with the album is I will not release at one song alafu sasa hizo zingine ni
The rest watu wazikute kwa album.
Yes.
feature ni launch. Hapana, I will release the songs.
Yeah.
The first song I released already inaitwa Nakuhitaji.
Yeah. Uh-huh.
And I'm going to be releasing the songs also just to be able to work with people and explain to them the progress of the album, and just have people talk about worship and what worship is. You understand?
Nice. Yeah.
So it's an album that is wide in terms of guys even coming on board to preach.
Yeah.
You understand?
Wow.
Katikati ya hizo releases, the songs, I will just have guys to speak to people
Watu wanakula neno.
Amazing.
about worship, and I will put all that content on YouTube for guys to even understand what worship means,
Yeah. Yeah.
All right.
really. Kumbe, maybe it's even more than just singing to God. You understand? So that's why we need people to explain to people what worship is and what it means to God.
Yeah. Yeah. Yeah.
And I really thank God that He has put me in that place of just coming back to the place where people feel in ya wale watu hawajielewi. You understand? Because if you start speaking about worship, there are guys who will feel, ai, huyu ameanza kujipatia hizi wimbo za ubaba kwa nini? Unaona hizi wimbo za wazee kwa nini? But that's the place where I want to be, because I believe God, and that is a place where God wants me to be, that I will surrender the gift and everything that He has given me
Yeah. And it's where God wants us to be. Yeah.
All right.
back to Him, for Him to be glorified even through my life.
Yeah.
Yeah.
Well, we're looking forward to it. Can't wait to be on it.
Amen.
Hello.
Amen.
But you know what? The thing with GuardIian, I feel like we can talk for hours because he has such depth.
Kabisa. Yeah.
But we also want to, I know there are fans waiting to hear you and see you perform. So let's try and be kind to them with the few minutes that we have left. But DJ Sadiq will be doing a mix for you.
Thank you. Thank you.
And I have a lot of names here as winners. I'm just going to read the names and our team will contact you, okay? Jay from Nairobi, Eunice Ndavi from Embakasi, Anne from Syokimau, Sylvia from Kahawa, Angie from Thika, Shalin from Juja, Stara from Nairobi, Paris from Mirama Springs, Jue or Joa Mbula from Umoja, Eve from Githurai. All of you are our winners for the day for masks. The team will be contacting you. With that said, I'm going to sign out so that GuardIian Angel can do his thing. Thank you again for watching the show. You can follow me at Joyce Omondi
At DJ Sadiq.
and
GuardIian Angel Global.
come on. All right, guys, let's meet you again next week. Until then, God bless you. Have a wonderful weekend. We leave you now with GuardIian Angel.